Barabara yetu
Ndio barabara sasa.
hii ndio njia ya kuingia huku kwangu.
Ndio njia. Yaani nashangaa yani anaacha check. Eh?
Sijui tutafanya aje dada Sara achukue hiyo check. Lazima tutafute akili.
Sasa tufanye aje? Unajua dada Sara akichukua tu hii check hivi, eh? Tumeenda.
Pia akichukua kila kitu itakuwa iko sawa, manake hiyo check ndio big deal.
Lakini unafikiria aje? Kwani mbona anakataa hii check yeye yule Eric?
Eric ni mtumbavu, kijana mdogo, nadhani amesoma, kumbe hata hana elimu na ni check.
Yaani anaacha aje check ama
Hata angechukua cheze kama yeye, dada Sara hata asijue ati amechukua cheki ya mizimu na asaidie ule shosho.
eh? Kwani sasa hata nashindwa. Ni maombi ya dada Sara ama hii ni uchawi ama ni ujinga?
Yeah? Ni ujinga hii, hata si maombi, hiyo ni ujinga.
Check.
Mtu anakataa check
Ai. Yaani of all the things kwa hii dunia saizi watu wanatafuta nini? Si ni pesa.
pesa. Hata si tuko hapa tunatafuta nini?
Umeletewa pesa. Eh?
Si tunatafuta pesa.
Sasa the solution tuko nayo, tutafute mbinu venye dada Sara anaweza accept hii check na tuende kwa mfalme.
Hiyo ndio tunataka tujue, manake hii check lazima waichukue.
Si hii check ndio wakichukua tumemaliza kila kitu.
Hii check lazima aichukue, manake pale hospitali pia kuingia si kazi rahisi.
Tunaelekezwa. Na unajua dada Sara akichukua hii check sasa tutapata venye tunapenya kwa hospitali.
Manake ile hospitali kitu ilikuwa inaniambia basi ni kama tunaweza faulu. Unaona, nimedunga hii fimbo langu ikasimama, si unaona imesimama?
Na naona imekwama.
Ni kama tutafaulu na tusichoke.
Imesimama kabisa. Kumbe tuna lose hope na okay, sasa
Fimbo ikisimama inaonyesha ishara ya kwamba tunaweza tafuta wale vijana, hata kama ni kubeba ule mamake Aziz atabebwa tu kwa mgongo na tupate vile ataponyoka mahali pale.
so unajua wao vijana lazima wamalize na soja kwanza
Fimbo inaonyesha hiyo ishara. Soja ndio tunataka soja abebwe kwa mgongo.
kwa hiyo hospitali.
Si vijana ni wasita, watatu wabebe soja, watatu wang'ang'ane na mamake Mtume Aziz,
Lakini hata soja mwenyewe tu vijana wakishamshika ateswe ateswe kidogo, pengine atatutolea huo mama na tuende naye in peace.
si ndio? Lazima ateswe.
Hatutaki ile kitu inalipuka kwa hiyo hospitali.
Soja kazi yake ni ngumu. Soja tutageuza bubu, ukifika pale nitakupatia nini, ukipuliza hivi. Soja already ako bubu, anawekwa mgongoni, tunapenya ndani, vijana wanapenya ndani, kazi wanaifanya, wanamleta pale, kazi yetu inaendelea.
Lakini lazima pia tufikirie.
Juu Eric mwenyewe amekataa check.
Eric amekataa check. Sasa unajua tuombe dada Sara achukue hii check.
Haya,
Asipochukua sasa itabidi sasa tuende hiyo njia nyingine.
dada Sara akikataa hii check, hata unaona pusi yangu imewadia.
Basi ishara ndio hizi sasa.
Pusi, ishara ndio hii inaonyesha tutashinda.
Ishara ndio hizi sasa.
Unaona, haina haraka, inatembea polepole.
Bas, bas.
Hebu ishike, jaribu ishike uilete. Kwenu unaogopa vitu zetu vya kazi? Bas, hii inaonyesha ishara tosha.
Usijali, hizi ni vitu za mfalme, vitu za mfalme lazima uogope.
Bas, Mpale amefanya kazi nzuri sana kunitumia hili paka letu.
Bas. Dada Sara anachukua hii.
Lazima tufaulu, hiyo ni kweli.
Niko na hakika sasa. Anachukua hii sasa. Anachukua hii check.
Nilikwambia ishara ya miti yangu ikisimama kila kitu iko sahihi. Umeona pusi yangu imewadia tu polepole.
Nakuamini mteule. Nakuamini mteule sasa. Sasa nakuamini.
Si umeamini niliteuliwa?
Sasa tuombe dada Sara achukue check. Tuende tuchukue.
Lazima kila kitu itaenda sawa. Pusi, endelea na safari. Nimekubali, nimefuata maagizo ambayo umeleta.
Na ni yule bado hana dhambi. Na ni yule bado hana dhambi.
Pusi langu bado ni pusi, haina chochote, haijafanya maovu. Sasa huyu mama Shifuna angefaa na kuwa anawadia mali hapa,
Hapa kuja.
tuongee moja mbili tatu, tujue vile tutafaulu pale hospitali. Na hapo ukienda unavaa nikaa wewe ni mdozi fulani, usiende tu chwara chwara umevaa hizi nini zenye nakuona nao hapo.
Unaficha white kidogo,
Lebo ukivaa unavaa ile yenye iko bie, bas hapo ndipo.
nikae kama kidaktari daktari hivi.
Hata kama ni kununua hiyo nguo ya daktari itabidi tupige hesabu tuipate.
Ile kanzu ile hiyo ya udaktari ile.
Hiyo ni lazima.
Ndio mtu apenye nayo.
Ukiingia pale sasa watashuku chochote, watasema huyu ni daktari. Na kweli si hapo tutapata ishara ya kumdunga shindano, tuongeze sumu kidogo izidi kuangaisha mamake Mtume Azizi, manake pale already figo moja imetolewa.
But hiyo ita depend.
Si unajua figo ya mamake Mtume Azizi imetolewa.
Ilitolewa moja.
Sasa hapo ukiingia ukivaa kama daktari umweke shindano ya poison, kazi kwisha.
Lakini sasa italingana venye tulimalizana na soja.
I am here and I am the boss. Kwa nini mmeachilia hii mizimu iende? Mi ndio nimeituma.
Mizimu imemaliza kazi yake.
Shika hii. Hebu songa huko, nataka kukaa katikati yenu. Haya, ile swali niko nayo ni
Mzimu ndio ya kurudia dadangu.
wachana na mizimu ifanye kazi yake, kwa maana ndio tumeasha moto na dada Sara. Tumefanya nini?
Tumesha moto.
Moto imeakishwa.
Huwa tunasema kila siku na mnafikiria ni wo.
Uongo.
Mababu wameanza kuzituma one by one. Hii ni mzimu changa sana, hawajatoa ile kubwa,
Naona haina dhambi.
na imewasili mpaka hapa.
Ni kweli.
Hiyo mizimu tuliifanyia kazi jana usiku na haiwezi toka hapa, kwa maana inatusingira juu ya maombi ya dada Sara.
Si unaona inatuzunguka tu.
Okay, mteule, niko na swali mkiwa na Thembenyes.
Ndio. Uliza swali utajibiwa.
Uliza tukujibu.
Eric amekubali check.
Eric ni kijana mmoja tumbavu, hajachukua cheki letu.
Hata tunashindwa mbona?
Hadi nimejaribu kupeleka machungwa.
Keep quiet, Thembenya. Tuliongea aje? Tuliongea na wewe aje, my friend?
Tuliongea lakini sasa singelazimisha.
Nilikuambia ufanye aje? Eric anakushinda.
Tulishindwa na nguvu.
Thembenya, I want to tell you something, my friend.
Tunamwambia
Nikikupea pesa, nakupeanga pesa nikijua ni ya kwenda kufanya ka.
kazi.
Kwa nini Eric anaweza kosa hii?
Sasa Eric, sasa mimi
Mbona anakataa kuchukua check?
nashindwa, sijui ni maombi ya dada Sara, sijui ni ujinga,
Mteule,
Wacha nikuambie Mama
sijui ni
ile dawa ulipewa, ngoja mtulie, kwa maana mnanipea hasira yenye mimi sitawezana nayo.
Shifuna,
Tuliagana tukiwaambia enda upange kazi.
kazi nimepanga Mama Shifuna inaonyesha ishara ya kwamba huyo dada yako wewe ndo unafaa kudeal na yeye personally, because najaribu nikidunga kijiti changu inanionyesha ishara ya kwamba tutashinda dada Sara.
Okay, basi wachie hapo, ndio ninakuambia tulia. Unaona hiyo mzimu bado inanisunguka, si unaiona?
Ndio nakuambia
Thembenya, wakati nilikutuma hospitalini ulifanya nini? Wacha kufanya ulifanya nini? Kwa maana ulikuja kwa mteule akakupanga na akakufanyia kila kitu. Kazi yako ilikuwa ufike pale, panga vijana watatu wabebe soja, vijana watatu waingie huko ndani, watoe damu ya mamake Mtume Azizi watuletee. Kwa nini hukufanya hivyo?
Sasa wacha nikwambie, wacha ni confess.
sasa. Hapa sikiza Mama
Na
Mimi
Sifuna,
ukazima simu, my friend, nyamaza.
simu yangu ilizimika.
Mteule, mi huwa nawapanga kazi. We ni mteule and I am the boss, my friend.
sijakataa, you are the boss.
Unanielewa? Maisha yako nimeibeba yote, hata kama we ni mteule, mimi ndio niko na maisha yako. Na hamjui kwa nini nataka dada Sara. Hamjui kwa nini nataka dada Sara. Kwa nini mnaweza peleka check Eric akatae?
Tunashindwa hata sisi.
Eric amekataa check Mama Shifuna, akaanza kuita alitumia jina gani ndugu yangu?
Amekataa.
Anaita Mtume Aziz, Mtume, Mtume.
Mtume, mtume, mtume.
Sasa mtume mliogopa mtume?
Sauti ilitoka hapo yenye inatisha.
Okay, mnataka tufanye kazi tushinde wakina Eric ama mnataka kuogopa wakina mtume?
Sikia tu. Wacha nikwambie ile salamu ya kutumwa haitoshi.
Ni vizuri ujionee na macho.
Ungekuwa yani sauti inatoka
Okay.
Sauti inakuja, unatetemeka.
Wacha niwaambie kitu moja. Wakati mkikula kiapo kwa King, mlisema mtafanya kazi, si ni ukweli?
Naam.
Kazi ndio hii tunaifanya.
Wewe mwenyewe ulikuwa Tanzania ukaona venye kazi ya Tanzania inaenda. Mimi mwenyewe nilikuwa Bangkok nikaona venye watu wanahangaika kwa ajili ya maombi. Mteule, we mwenyewe ulikuwa umeuliwa sababu ya maombi ya dada Sara.
Sara, najua
Mizimu zilifanya juu na chini, tukafanya sacrifice ukafufuliwa. Kwa nini msifanye juu na chini?
hiyo ni kweli.
Eric aweze kuchukua hii check, na najua ya kwamba akichukua check atangojea mama yake
Mama Sifuna, wacha nikwambie. Kuna zingine hata kama ulikula kiapo
Unafikanga mahali unashindwa.
ungojei, unajikuta tu huko hapo, si kuchoka.
Kwa hivyo mmechoka. Ya?
Hata sisi tulitamani tu achukue tu check
Hata sisi tunatamani achukue hiyo check Mama Shifu
Saa hii venye tunaongea na nyinyi, kule shosho anatakikana 75,000. 75. 75
25,000
25,000.
yenye hawana
yenye hawana.
hata tunashindwa, mbona anakataa check?
Hata ile balance ya damu, maombi ya dada Sara ndio imefanya njia zifunguke, daktari akakubali kutibu ule mama bila pesa. Huyo mama ametibiwa bila pesa, sasa ndio wanataka the bill of hospital, na ndio maana
Hospital bill
Na hiyo bill wamepewa Mama Sifuna
nilitumwa bili, wamepewa Mkingi ameniambia mama, wamekabidhiwa karatasi ya bill,
ambao wamekabidhiwa bill.
wako na bill sahihi
wako na bill. Ndio mkiambiwa muende muattack Eric, tulikuwa tunajua ni nini inafanyika hospitali na Eric ako wapi na mama yake ako wa
Sasa sikiza Mama Sifuna, you are the boss, sijakataa, but I want to give me you a simple tu advice.
yeah. Yes.
Nimezungumza hapa na the bench, umepata tukiongea tu juu ya hii cheki yetu, manake ili ni check, si ni kweli?
yenye ilikataliwa na Eric.
Eric akaikataa. Sasa nilikuwa nataka avae kama a doctor, kuvaa kama a doctor, si yule mama ametolewa figo moja, si damu pia ni kidogo kwa ule mama, ijathibitisha ya kwamba anaweza tibiwa, si ni kweli?
Damu ijatoshea.
Sasa nilikuwa nataka Thembenya avae kama daktari, akifika mahali pale aende amuongeze poison kidogo,
Hapo uko sawa, lakini ile kitu ninalilia sana ni check dada Sara aweze kukuza na mkono wake,
si ndio? Hiyo ndio hata sisi tunapiga
Hilo ndo hata tunaombea,
kwa
tunaomba hapa.
ndio limekuwa ombi letu
maana akishika hii check afungue.
Hata nikiona hii vile mtume nimetumiwa hii, nikajua mambo itakuwa sawa.
Sasa ngojea mteule, hii check dada Sara akifungua, kuna dawa King aliweka ndani
Ni kweli.
kwa hii check,
kwa hiyo check. Hiyo dawa itamuaffect ye mwenyewe, atashika paka Eric wake mkono akimwambia huku ndio kuzuri, kuja tuende wapi?
Tuende huku.
akimwelekeza kwa mfalme.
Na nyinyi atawatafuta yeye mwenyewe,
Hizo ndio tunataka dada Sara, huyo dada Sara
ila tu achukue check afungue aone ni ya pesa ngapi. Kuna dawa hapo ndani itamconfuse.
Sasa tuseme amekataa kuchukua. Dada Sara amekataa.
Hii ni cheki na ni pesa. Hata yeye mwenyewe ataona mpaka iko na muhuri. Akitaka aende atoe pesa apee mamake Mtume Aziz, akiona achukue pesa zimsaidia yeye mwenyewe, lakini arudi wapi? Malindi.
Naam.
Arudi wapi?
tufanye kazi.
Malindi
Tufanye kazi. Kwa maana hakuna venye tutakuwa tukipanga kazi, dada Sara anatuzuia. Tunapanga kazi, dada Sara anasuia.
anatuzuia.
Saa hii wako na shida, sisi tunawahurumia. Sisi hatuna roho mbaya ama ni aje?
Hiyo ni kweli, sisi hatuna roho mbaya, ndio maanake unaona mfalme akitutumia kitu kama hii, ina ishara ya kwamba tutashinda. Mama Sifuna
Sisi hatuna roho mbaya na hatutaki ule shosho aumie kwa hospitali. Kwa maana ile hospitali saa hii mfalme ametafuta mteule mwingine, amekaa kwa kioo. Movement za shosho na mamake Mtume Aziz
na
Zinachorwa chorwa hivyo
wanachora, na huyo dada Sara na huyo Eric, tunajua venye wana
huyo dada Sara
wanaenda.
tumepata Eric pale anaomba, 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 ananyongwa hiyo shamba yenye wako.
dada. Hapo mahali kwa ile shamba walienda,
Eric anaomba, amekauka mdomo hadi nampea machungwa akuliwe, ataki, hadi nikashindwa huyu kijana anataka vipi?
Ile damu ya Mzee Kobe tumeenda nayo.
Sijamuelewa Mama Sifuna.
na tunaweza fanya aje tumpate
Na ni Eric kama dada Sara.
huyo Eric na dada Sara?
Lazima tutamtafuta hapo tu saa 6 ya usiku Mama Sifuna.
Sasa Eric
Hiyo saa 6 ya usiku leo ndio tunataka tuende tuchukue mamake Mtume Aziz
kutoka hospitali.
kutoka kwa hospitali. Na ndio maana nimekuuliza vijana uliwapanga haje? Kwa maana dada Sara si amekataa cheki,
Hiyo ni kweli.
Eric ndiye amekataa check. Dada Sara tunatafuta mbinu.
na venye Eric alikataa cheki, mlirudi pale?
Tulirudi tukapata dada Sara wamekaa wanaomba.
Tulirudi. Wanaomba.
Nikatumia ishara ya kwamba mfalme akanipea machungwa na maembe.
Haya. Kwa hivyo dada Sara anaomba.
Wakakataa.
Huyo mwanamke, hey, baba, katika jina la Yesu nawakemea hawa wachawi, hawa wachawi.
Sasa tunashindwa.
Nikashindwa Nikamwambia dada Sara, mimi sina la ziada na kuomba. Nimekuletea chungwa, tengeneza roho ndio uendelee na maombi. Mwanamke ana ha?
Sasa swali yangu ni hii, tukirudi kwa ukweli watu wangu, dada Sara Anaombea watu.
Naam.
Hata huko kwa hospitali mali alikuwa tuliona anaombea hiyo hospitali, na ile kitu mzuri Thembenya, pale pia kuna shosho anaandamwa na waganga. Sasa dada Sara amefanya wale wachawi wawezi fika wapi?
Kwa ule shosho
Kwa ule shosho. Kwa maana anaomba mpaka daktari alikuwa amemkwamililia mahali pale asitoke, abaki akishikilia hospitali kwa maombi.
Kwa maombi.
Hiyo si shida, hiyo si shida.
Sasa tufanye vipi?
Saa hii venye tunaongea na wewe, dada Sara ashatoka hospitali, amekuja kwa kijana yake.
Tufanye vipi
Sasa sijui kama wanaendelea kuomba pesa, sijui wako wapi, kwa maana sija receive simu ya mfalme
tena?
tena.
tena. Sasa ile kitu nitawaambia ni hii, watu wangu, tusichoke.
Naam.
Hatuwezi choka Mama Shifuna
Hatuwezi choka. Sisi ndio tunataka tu.
Sisi tuko na haja na dada Sara
kabisa.
Yeye ndiye ameblock kila kitu
na lazima arudi tufanye kazi na yeye Thembenya, kwa
kabisa.
Manake kama ni kumuua tungekuwa tumemuua, na mfalme alisema tusiue
maana hapana, asiuliwe,
Tusimuue.
dada Sara, tutafute jinsi ya kumrudisha kazini.
Tunamuhitaji.
afanye kazi. Sasa ile kitu Thembenya, ile naweza waambia, nataka uteke sikio na uteke sikio kabisa.
Naam. Nimetega
Nataka upange vijana, wachana na ile group, kwa maana ile group ilienda kuhijack ule shosho kwa ile boma. Sasa vijana ulipewa asubuhi, nataka uende na vijana 8.
8.
Wale si walikuwa 6.
Niongeze wawili.
Saa 6 ya usiku, ongeza wawili,
Saa 6 ya usiku, kama utapata wawili ongeza wawili, mkuwe watu mtu 10.
Watu 10.
Hii mtu 10,
na ikuwe kazi nzuri.
huyo soja ni mtu mwingine anafungua geti ndiye anakuja kuwauliza mnaenda wapi, na kuna dawa mnaenda kupewa mali, unaenda kuchukua vijana. Kuna mteule mwingine akopa dawa ya kupulisia soja asiweze kupiga nduru, watu wasikie ni nini inaendelea.
Atanipea dawa. Inaendelea.
Unanielewa? Ukifika pale Thembenya, puliza.
Puliza.
Ye mwenyewe ataenda hivi ni kama analala. Nawaambia vijana wakuwe ready, ni kumuinua za juujuu,
Kumpik
Na tunatoka na yeye hospitali tunaenda.
wanatoka na yeye. Wewe ndio unajua mamake Mtume Aziz, unaingia na ndani.
Lazima niingie nao. Si mimi ndo nawaelekeza.
Mamake Mtume Aziz, ile kitu tunataka pale ni damu.
Naam.
Ukifika pale, dunga hiyo poison, weka sindano, furuta hiyo da.
Damu.
Tunataka damu yake ndio tuzuie Mtume Aziz asifanye kazi na mwili ya Eric.
hapo ndio, hiyo ndio kitu kubwa yenye tunataka
Naam.
Umenielewa?
tuzuie.
Hata mfalme aliniambia hapo awali.
Basi tunataka damu kutoka kwa mamake Mtume Aziz. Hii kuna venye tutaifanya tukiipata, sasa hii sitaiongelelea.
Naam.
Ndio ili Mtume Aziz awachane na ile mwili ya Eric. Ndio sasa tutawale inji mzima. Tukipata sisi ni sisi tutafurahia Thembenya, kazi yetu itaenda.
Akiwachana na mwili ya Eric, hatuko poa, tutafurahia, kazi itaenda sahihi.
Naye dada Sara huyo chuma chake kiko motoni, alijikamba akasema atazima moto, lakini sasa ameiasha yenye hatazima. Tunataka kudili na dada Sara hapa kwa hapa kwa hapa.
Hapa.
So ile kitu nitakwambia Thembenya, nataka kwenda kupanga vijana wengine kazi.
Naam.
Malizeni na mteule.
Naam.
Hii check weka.
Akweli Mama Shifuna, naona umevaa kiatu mguuni, silibaki kwa ile boma,
Nilienda kuchukua. Waganga ni watu wa maana.
Ulirudi?
Ai. Kwani
Ai.
ulirudi?
Venye ulipona vile?
venye nilipona macho nikaitwa na King akaniambia kuja nikupee dawa, enda uingie pale. Nilipata wakilala kama kondoo wakiwa na Eric juu wamechoka. Na nikachukua viatu zangu, waliniambia nisiwakuse.
Kumbe mimi ni mteule.
Hapo sawa. Nilikwambia aje mteule.
Kazi safi.
Nguvu zipo. Oh, nilikwambia. Bas. Ishara, si unaona amerudi na viatu.
Nimeona kazi ni nzuri, tunapenya na hapa sasa,
Tunawini. Tunawini. Hii tunawini. Tusirudi huku, si ndio?
haturudi nyuma. Penya na pale, mimi napenya na hapa.
Sasa
Umeona penye paka yangu imepitia?
nimeona.
Umeona?
Nimeona.
Tafuta shughuli yako.
Sawa mteule.